Ni Jumaa ya Juni 23 na MCL Matukio inakukaribisha katika muktasari wa baadhi ya habari kubwa zilizojiri siku ya leo. Kukuletea habari hizo mimi ni Fredrick Nwaka. Siku moja baada ya Rais John Pombe Magufuli kutoa agizo la wanafunzi wanaopata mimba kutorudi shuleni, wabunge wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na suala hilo. Mwandishi wa MCL Matukio Peter Edson amezungumza na wabunge hao na hii ni taarifa yake kutoka Dodoma.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa idara ya habari bungeni mjini Dodoma, wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wameonyesha kusikitishwa kwao na kauli ya rais.
Tayari Wizara ya Elimu yenyewe ilishakuwa imetoa mwongozo wa jinsi gani watoto wakipata mimba wafanyeje. Tanzania kama nchi ni yetu sote, na kwa maana hiyo mimi naamini kwamba hata rais ni binadamu, anaweza akawa amekosea, lakini mimi niseme tutaendelea na harakati.
Tanzania tunatangaza kwamba 50-50, kila nafasi zinazopatikana ziwe 50-50. Mtapataje 50-50 wakati watoto wa kike wako wanazuiliwa kuendelea na masomo sababu tu walibeba mimba?
Ukienda VETA unaambia mtoto amemaliza form 4 ili kuingia VETA. Sasa watoto hawa ambao wamebeba mimba wataendaje VETA kama fursa ya kumaliza darasa la saba, kama fursa ya kumaliza form 4 hawatakuwa nayo?
Aidha, wabunge wa CCM nao wakaonyesha msimamo wao.
Katika kila jamii wazazi wazingatie maadili kwa sababu ndio jambo la muhimu sana katika kuwahusia watoto wao. Msimamo wa rais utabaki kuwa pale pale na utaungwa mkono na Watanzania wote wapenda maendeleo.
Ni muda mwafaka sasa serikali iwe serious, baada ya maabara iangalie sasa hosteli kwa ajili ya watoto wa kike.
Msimamo huu uliosema na Mheshimiwa Rais ndio msimamo wenyewe, kwamba jamii isipoteze muda mwingi sana kujadiliana swala la mtoto kupata mimba na kurejea shule. Jamii ipoteze muda mwingi sana kuhakikisha kwamba mtoto kwa namna yoyote hapati mimba.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.
Zaidi ya wajumbe 300 wakiwemo wafanyabiashara na maofisa wa serikali kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini wanatarajiwa kushiriki kongamano la kimataifa la mawakala wa forodha. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema kongamano hilo litafanyika kuanzia Agasti 23 hadi 26 mwaka huu na limeandaliwa na Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania TAFA. Profesa Mbarawa amewaeleza waandishi wa habari kuwa lengo la kongamano hilo ni kuimarisha usafirishaji kwa ajili ya uchukuzi endelevu. Kwa mujibu wa Profesa Mbarawa, kutakuwa na kampuni 30 zinazojihusisha na usambazaji na usafirishaji wa mizigo na kwamba kongamano hilo pia litatoa fursa ya kubadilishana kati ya mawakala wa Tanzania na wale kutoka nje ya nchi.
Washiriki hawa watatoka sehemu mbalimbali duniani. Pia kutakuwa na makampuni mengine zaidi ya 32 ambayo yanajishughulisha kwanza na usambazaji wa mizigo, usafirishaji wa mizigo, mawakala wa meli na watoa huduma mbalimbali. Kwa vile mkutano huu utakuwa mkubwa, fursa tutazozipata kwenye mkutano huu, kwanza kabisa utatoa fursa ya kubadilishana mawazo ya wadau wetu wa Tanzania, wa mawakala wetu wa Tanzania na wa makala wa nje. Itatupa fursa ya kujifunza teknolojia za kwenye sekta hii ya usafirishaji.
Mbunge wa Kaliua mkoani Tabora Magdalena Sakaya ameitaka serikali kutangaza ukomo wa familia kuzaa ili kupunguza ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wale wa mtaani. Turudi tena mkoani Dodoma ambako mwandishi wetu Peter Edson ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiuliza swali la nyongeza, mbunge Sakaya amesema ongezeko la watu nchini linachangiwa na familia nyingi kutozingatia nyota ya kijani.
Wazazi na familia nyingi wamekuwa wamezaa watoto wengi kwa madai kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake. Matokeo yake watoto wanaishi katika hali ya mazingira magumu, na wengi wao wanaishia kuwa watoto wa mitaani kwa sababu wanakosa huduma zote zilizoko muhimu. Kutokana na hali hii ambayo ni hali halisi, serikali sasa iko tayari kutangaza ukomo wa watoto katika familia.
Katika majibu yake, naibu waziri wa fedha na mipango Daktari Ashatu Kijaji amesema suala la ongezeko la watu ni mtambuka na ni jambo la kijamii.
Napenda kumwambia Mheshimiwa Sakaya na bunge lako tukufu, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba suala hili la Ongezeko la idadi ya watu nchini ni suala mtambuka na ni suala la kijamii. Kusema serikali iweze kutoa tamko la watu kupata idadi ya watoto, naamini haitokuwa sahihi kijamii na kulingana na tamaduni za taifa letu.
Utafiti wa afya ya mama na mtoto wa mwaka 2015-16 umeonyesha kuwa mtoto wa kike akipata elimu, uwezekano wa kuzaa watoto wengi ni mdogo. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.
Na katika michezo, timu inayoshiriki ligi kuu ya England Everton imesema itavaa jezi za Tanzania wakati itakapopambana na miamba mingine ya soka nchini humo Manchester United. Mkurugenzi wa utawala wa SportPesa ambayo ni kampuni inayoileta timu hiyo hapa nchini, Abbas Tarimba, amesema wanaandaa utaratibu ambao utaiwezesha timu hiyo kuendelea kuitangaza Tanzania baada ya ziara hiyo. Everton itakuwa nchini kwa siku mbili na kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa na Gor Mahia ya Kenya. Tarimba amesema kuwa wamepanga viingilio vya kawaida katika mechi hiyo ili kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kushuhudia timu hiyo ya Premier League ya Uingereza ikicheza nchini, ambapo amesema kuwa kampuni hiyo itatoa tiketi kwa mashabiki 4,000.
Lakini kuna vitu ambavyo watu wengine watajiuliza, kuna nini Tanzania? Kwa nini Everton iende Tanzania? So inatengeneza shauku ya watu kutaka kuja Tanzania, inatengeneza shauku hata mambo ya investment kwamba kumbe we can go and invest in Tanzania. Unaona? Na hivyo pia ukiangalia upande wa michezo kuna faida nyingine kwamba watu wale scouters wale wanaotafuta wachezaji siku zote wanakwenda West Africa sana sana, labda kidogo Southern Africa. This time around watasema kuna nini Tanzania, hebu twende, manake wenzetu wako hodari wa kuweza kuchunguza na kufanya studies. Hebu twende Tanzania, pengine kuna talents kule Tanzania, kuna talents, kuna vipaji, twendeni tukaone, yawezekana tukapata watu Tanzania, kwa sababu they've been to Kenya. Wanaona talents zilizo Kenya. Kama mnakumbuka, kulikuwa na select side kama vile Taifa Stars maboresho tuliokuwa nao Tanzania wakati fulani ilikwenda kucheza Hull City mwaka huu.
Nikushukuru sana kwa kutazama MCL Matukio. Mimi ni Fredrick Nwaka, na kwa niaba ya wale wote waliofanikisha, asante na kwa heri kwa sasa.